Dawa zilizoko hapa, ila ni nyinyi watu. Ikitokea emergency, tuna uwezo wa kutafuta majengo mahali popote tukawaletea vifaa watu wakatibiwa. Kweli si kweli? Ya, kwa hiyo nyinyi ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi tumewekeza katika kuencourage wafanyakazi kupenda utamaduni wa kusoma vitabu. Mentor wangu aliniambia, "Miss lunch but don't miss a book." Sawa jamani? Miss lunch but don't miss a book. Yes, kusoma vitabu. Na kwa nini usome vitabu wakati umeshamaliza shule? Ukisoma vitabu kwanza, kwa watu mnaofikiria kwenda juu, unaenda juu very quickly. Hata promotion zenyewe zinakuja zenyewe, zinakurukia promotion mpaka zingine unazikataa. Ikitokea kuna interview yoyote, ukienda kufanya interview, watu wanakuona uko more valuable kuliko watu wengine wote. Lakini pia wangapi hapa tuna watoto jamani? Wenye watoto nyoshe mikono. Tumebarikiwa watoto. Tujipige makofi jamani kwa hilo tu. Usije ukalalamika wakati una watoto. That's a big gift. Ukitaka watoto wako wao wasoma vitabu, penda kushika vitabu nyumbani usome. Usiwaambie watoto someni, alafu wewe umeshika remote. Watoto watasoma kweli? Kwa hiyo ukitaka kupeleka strong message kwa watoto wako, wewe ukiwa nyumbani, wewe tulia tu, shika kitabu anza kusoma namna hii. Utashangaa watoto wanaanza kulia, mama anaomba kitabu, baba anaomba kitabu, si ndio? Wanaanza kukuiga wewe. La sivyo ukiondoka watagombania remote. Sawa? Saa 2 tu wanatafuta two wives au nini, si ndio? Tamthilia gani inaendelea sasa hivi imekamata sana soko? Dr. Lilian, unaifuatilia hivi? Dr. anasema yeye hafuatilii, si ndio? Leo tumefundishwa somo la akili nini? Afya ya akili na Dr. Francis, si ndio? Sasa unajua kuna mtu mmoja alisema kwamba madness inatofautiana ila kiwango tu, si ndio jamani? Kiwango. Mtu mwingine anataka sasa kutibiwa kabisa. Kuna kitabu hapa kinasema How to Stop Worrying and Start Living. How to Stop Worrying and Start Living. Hii ni mental health. Ni kitabu kinakufundisha usiwe mtu mwenye mawazo mengi na stress. Ukiwa na stress ni sawa kuendesha gari afu muda wote umeshika breki. Sawa? Achia breki. Mwambie jirani yako achia breki. Achia breki. Ili maisha yaende mbele, si ndio jamani? After all, hapa kila mmoja wenu ni tajiri. Kila mmoja wenu ni tajiri, lakini mtu mwingine hajui utajiri wake. Yaani everybody is rich. Mungu huwa hatengenezi kitu cha ovyo ovyo. Mungu akitengeneza anatabasamu, it's really something, si ndio? Lakini cha muhimu ni kujua what do you have. Kwa mfano hata utaalamu wako tu wenyewe is a big product. Unajua hilo? Kuna watu wana product nzuri hawezi kuiuza. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya kisukari. Hiyo ni bonge la product. Unajua kujibrand. Unaweza kuwa maarufu kama Diamond kwa kuwa tu doctor wa kisukari. Hivi tunajua hilo jamani? Unaweza kuwa mtaalamu wa palliative dunia nzima ikakujua. Au unasemaje Dr. Christina? Yani palliative care na watu wakakuelewa vizuri. Unaweza kuwa mtaalamu wa masuala ya pharmacy. Atakapo pharmacist hapa nafikiri ametoka kidogo. Hiki kitabu kina encourage umuhimu wa kuchukua siku moja moja kwenye maisha. Don't take many days at once. Yesterday is gone, tomorrow is not yet, but the most important day is today. Sawa jamani? The most important day is today. Yani leo hakikisha kwamba unaishi kweli kweli. You give your best today, you prepare yourself for tomorrow. Changamoto ni kwamba hapa unaweza kukuta watu hapa wengine wako wiki iliyopita. Yaani mko hapa lakini watu wako wiki iliyopita. Bad enough kuna baadhi ya watu tayari hii siku hawapo, wako kesho kutwa. Hawezi, yani siku ya leo tayari ameshaiharibu. Kwa hiyo kitabu cha kwanza ambacho nakirecommend kwenye kila familia ni hiki hapa. Ukitaka kuwa na familia yenye raha, soma hiki kitabu. Kuna baadhi ya familia zinapata migogoro mpaka watu wanaachika kwa sababu ya kutosoma nini? Kusoma vitabu. Kwa hiyo soma hiki kitabu, na kingine ambacho kinasaidia hilo ni masuala ya positive thinking. Nani amekisoma hiki kitabu cha Power of Positive Thinking? Kwanza kinasema believe in yourself. Jiamini. Ukijiamini wewe dunia itakuamini. Au unasemaje? Believe in yourself. Alafu you need to be happy every single day. Hiyo ndio mental health jamani. Ukiingia mahali fulani watu wajue kwamba kweli umefika, una vibe, mambo ni mazuri, si ndio? Hata kama una wagonjwa unawasalimia kwanza wagonjwa hali zao zikoje, si ndio? Wanasema kweli mashine imefika hapa. Watu wanaweza kupona kabla ya kuweza kuna nini? Hata kutibiwa au kumeza dawa. Hii ndio maana ya the power of positive thinking. Kama una kijana wako mpe kitabu kama hiki. Kuna mambo mengi sana huko duniani yanasumbua. Watoto waweze kusoma vitabu. Kama una mmeo anasumbua sumbua, mpe kitabu kama hiki. Usimwambie nimekuletea kitabu ubadilike, hapana. Wewe unaomba tu zawadi taratibu taratibu. Anasoma alafu anafanyeje? Anabadilika. Unajua tunapozungumza mental health is very wide. Yes, it's very very wide. Kuwa na positive thinking tayari una attract opportunities.
Lakini kitabu kingine ambacho tuna encourage watu waweze kusoma ni kitabu hiki chenye malengo makubwa. Kuna encourage uwe na malengo makubwa mazito. Sometimes unajua unaweza kumpima mtu anavyotembea kama ana malengo makubwa. Watu wenye malengo madogo madogo wanatembea taratibu. Hana sehemu anayoenda, hajui anakokwenda. Watu wenye malengo makubwa wanatembea haraka haraka, wanajua wanaenda sehemu gani, si ndio? After all, njia mojawapo ya kupona haraka kama mtu anaumwa ni kuwa na dream. Kuna katoto kadogo kalikuwa naumwa, kana saratani. Siku ya Ijumaa manesi wakakaaga, walijua Jumatatu hata kakuta. Walijua kalikuwa kameshafariki kufika siku ya Jumatatu. Kuna mtu siku ya Jumamosi akaja akakapatia dream ya kwenda mbuga za wanyama kutembea. Tutakupeleka kwenye sehemu ya bahari, utazunguka kwenye boti. Katoto kakatamani sana hicho kitu. Siku ya Jumatatu wamekakuta kanaongea vizuri kuliko alivyokacha siku ya Ijumaa. Baada ya yule mtu kukaletea dream, within 2 weeks kalikuwa amesha stabilize, kakaenda kwenye vacation. Sawa jamani? Kwa hiyo dream ni inaweza kukuponyesha. Watu wengine yaani hawana ndoto kabisa, dream zimekufa. Mpatie dream. Mpatie kitu fulani cha kuweza kuanticipate kule mbele anataka kitu gani. Sawa jamani? Hiki kitabu kinafundisha jinsi gani ya kwenda first class kwenye kila kitu unachofanya. Kama unafanya operation, fanya operation first class. Kama wewe ni nurse, unatoa huduma first class. Kama ni maabara, toa matokeo first class. Kama wewe ni mtu wa psychiatry, unatoa huduma first nini? First class. Kama wewe ni mtu wa masuala ya mifupa, hakikisha mambo yanakwenda vizuri, si ndio?